Mimi nataka kuongeza tu, mimi sijauliza swali. Hapa mimi nina karatasi ambayo katika hali ya kawaida wala tusingekuwa nazo. Hizi ni karatasi ambazo ni za tume na zina mihuri ya tume na kura zimeshapigwa ambazo zimekamatwa sehemu mbalimbali ya nchi. Hizi zimekamatwa jimbo la Kinondoni. Hizi ni za madiwani hizi. Umeona, na ni nzima hii. Sawa. Hizi ni za kata ya Mzimuni. Yeah. Hizi ni za kata ya Mzimuni ambazo zimekutwa watu wa CCM wanagaiana kwa ajili ya kwenda kuingiza kwenye vituo vya kupigia kura. Hizi ni kura ambazo zimeshapigwa za rais, na Mheshimiwa Lissu alizionyesha kwenye press conference ya kwanza ya mara baada ya uchaguzi, post election press conference. Zimeshapigwa. Na hii ndio hali ya nchi nzima, sio Dar es Salaam, sio Hai, sio Kigoma, sio Arusha, sio Tunduma, Tanzania nzima. Na operation yote hii iliendeshwa na idara ya usalama wa taifa. Operation yote hii kwenye jimbo langu mimi, jimbo la Kigoma mjini, aliyeandika matokeo ya uchaguzi ni afisa usalama wa wilaya DSO, kwa sababu sisi tulikuwa na fomu za matokeo ya kila kituo ambapo tumeshinda, licha ya makura hayo ya bandia, kwa sababu kwangu walipanga kuingiza kura 15,850 kila kituo cha kupigia kura, kura 50. Tukafanikiwa kukamata kura 3,000 ambazo tumezikamata, tunazo hizi ambazo zimeshapigwa tiki. Kwa maana hiyo ni kwamba ambazo hatukuzikamata, assumption yetu ni kwamba 12,000 ziliingia. Matokeo yetu sisi tuliohesabu tuna kura 32,000. Matokeo yao mgombea wa CCM ana kura 27,000. Maana yake ni kwamba kama waliingiza 12,000 alipata kura 15,000 kati ya kura ambazo zimepigwa. Sasa hii ni nchi nzima, nchi nzima. Kwa katika mazingira kama haya tutakuwa ni watu wa ajabu sana kukubali matokeo au kukubali hivyo viti ambavyo tumepewa. Sisi kama viongozi tumeshakubaliana, hakuna diwani, hakuna mwakilishi, hakuna mbunge wa angalau vyama vyote hivi, vyama vyetu hivi viwili, ambaye atakwenda kuapa. Atakayekwenda ni yeye, na siamini kama yupo atakayekwenda. Na chochote ambacho kitatokana na manufaa ya uharamu uliotokea, sisi hatutakubaliana nacho. Tunachokitaka ni mambo mawili marahisi sana. Moja, hapakuwa na uchaguzi tarehe 28 Oktoba. Mbili, tunataka uchaguzi mpya, na uchaguzi huo uendeshwe na tume huru ya uchaguzi itakayoundwa kuendesha chaguzi zote kwa Zanzibar na kwa Tanzania bara. Ni rahisi kabisa. Yaani sentence, tamko ambalo Mheshimiwa Mbowe amelisoma kwa niaba yetu ni mambo mawili tu. Hapakuwa na uchaguzi, tunataka uchaguzi mpya utakaoendeshwa na tume huru za uchaguzi. Kilichofanyika ilikuwa ni operation ya kijeshi na operation iliyoratibiwa na idara ya usalama wa taifa. Na madhara ya hayo Sisi. Chochote kachotokea hatutabeba sisi.